TBS kupitia maabara yake ya metrolojia inayo jukumu la kufanya uhakiki wa usahihi wa vipimo kwa vifaa mbalimbali vinavyotumika katika miradi ya ujenzi, maabara za utafiti, mahospitalini na maeneo mbalimbali. Na majibu yanayotoka kwenye maabara hizi zilizopo TBS yanakubalika kote duniani. Na leo tupo na wataalam kutoka maabara ya metrolojia TBS. Tumekuja kufanya uhakiki wa usahihi wa vipimo wa vifaa mbalimbali vinavyotumika katika mradi mkubwa wa ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere lililopo Rufiji mkoani Pwani.
Tumekuja kwenye mradi wa Mwalimu Julius Nyerere wenye uwezo wa kufua umeme megawati 2115 kwa ajili ya kuhakiki usahihi wa vipimo. Vifaa ambavyo tumevihakiki ni pamoja na insulation resistance tester ambazo ziko za aina mbalimbali. Kuna ambazo zinatumika kwa ajili ya kupima insulation resistance ya conductor ya waya, lakini kuna ambazo zinatumika kwa ajili ya kupima insulation resistance kwenye transformer pamoja na insulation resistance ya mafuta kwenye transformer. Na zenyewe tumekuja tumevishavifanyia kazi kwa ajili ya kupima usahihi wake. Na maana lengo la kupima hivi ni kuhakikisha kwamba kwanza vile vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kupima transformer zisiweze kuharibika na zisiweze kuungua, kwa sababu ndani ya transformer kuna winding, na hivi vifaa vinatumika pia kupima insulation resistance ya winding kwenye transformer. Kwa hiyo transformer zikiwa imara kwa kuhakikisha resistance yake ni nzuri, maana yake wateja watapata umeme wa kutosha, na mradi kama mradi kwa kutumia transformer zilizopo zitaendelea kufua umeme wa kutosha ambao utaenda kwa ajili ya matumizi mbalimbali kwa wananchi.
Kifaa ambacho tumekifanyia leo ni kifaa hiki hapa, kinaitwa ni pressure calibrator. Hii pressure calibrator inatumika na huu mradi kwa ajili ya kufanyia ugezi au calibration ya vifaa vyao ambavyo ni pressure gauge zao. Sasa sisi tumekuja kwa ajili ya kuicalibrate pressure calibrator kwa ajili ya kuona usahihi wake. Tumetumia standard yetu ambayo ni pressure gauge kwa ajili ya kuiunganisha na pressure calibrator yao tuione usahihi wake, na tumeshaipima kwa uzuri, tumefanyia ugezi inavyotakiwa na tumeiona hii pressure calibrator yao ikiwa inakwenda sawa sawa. Hiki kipimo chao ambacho kinaenda pia kupimia usahihi wa vipimo vidogo vidogo vya kwao ambavyo vipimo hivyo vinaitwa ni pressure gauge au kipimo cha shinikizo kinachotumika kwenye mradi, na tumeipima, tumeona usahihi wake unakwenda vizuri. Kwa hiyo itasaidia sasa wanachokipima wao kwenye mradi kionekane kinakwenda sawa sawa.
Na kifaa kingine ambacho tumekifanyia kazi ni multimeter. Multimeter hii inatumika pia kwa matumizi mbalimbali. Inaweza kupima current upande wa AC na DC, lakini pia inaweza kupima voltage upande wa AC na DC. Inaweza kupima pia resistance, inaweza kupima pia continuity, mwendelezo wa sakti wa waya kwenye muunganiko wa nyaya mbalimbali, kwenye muunganiko wa mfumo mbalimbali wa umeme, lakini pia inaweza ikapima diode. Kwa hiyo kifaa hiki kina matumizi muhimu sana kwenye miradi. Unapokuwa anafanya miradi, unahakiki usahihi wake kwamba unapokuwa unapima kiasi cha voltage kwenye AC ni sawa na kile ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo chenyewe tumekipima na kuhakiki usahihi wake kama kinatoa majibu ambayo ni sahihi. Kingine ambacho pia tumekifanyia kazi kinaitwa clampometer. Clampometer ina uwezo wa kupima current ya AC na DC. Unapokuwa unasafirisha umeme kwenye nyaya, ili kujua kiasi gani cha umeme unaopita kwenye nyaya, basi unatumia clampometer kwa kuitanua hivi na kuiclamp. Na tumekipima kwa kutumia kifaa chetu kinachoitwa Multifunction Portable Calibrator pamoja na hiki kifaa kinachoitwa Transcoil. Kwa tunayokipima inatupa majibu sahihi, ambapo sasa wakati wa majibu yetu tunakuja kumpa mteja ili ayatumie wakati anafanya matumizi yake ama anafanya vipimo vyake Akiwa site na katika sehemu mbalimbali. Hapa nimeelezea vifaa takriban vinne katika mradi wa Mwalimu Julius Nyerere, mradi wa kufua umeme, lakini tunavyo vifaa takriban 32 ambavyo tumekuja kuifanyia uhakiki wa usahihi wake, na lengo la kufanya uhakiki wa usahihi wa vipimo kwa sekta zote hizo nilizohitaji, ikiwemo hospitalini, kwenye viwanda vya ujenzi, town road construction industry zote, pamoja na hata tulipo kwa bwawa la Mwalimu Julius Nyerere, ni kuhakikisha kwamba vifaa vinavyotumika kwenye vipimo vyao vinatoa yale majibu ambayo ni sahihi, majibu ambayo hayatakuwa na mashaka wakati mtu ama mteja anapoyatumia wakati wa kufanya vipimo vyake akiwa katika matumizi ya kawaida. Kwa hiyo inasaidia kumpa mteja uhakika kwamba anachokifanya ni kitu ambacho ni sahihi zaidi.
Ni matumaini yangu mmejionea na kujifunza kwa namna gani wataalamu wetu kutoka TBS wanavyofanya uhakiki wa usahihi wa vipimo wa vifaa vinavyotumika katika miradi mbalimbali. Asanteni, tukutane siku nyingine katika mradi mwingine.